Kubwa. Kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresima. Watu wanafanya matendo ya huruma, si ndio? Sisi tutafanya matendo ya huruma. Tutakwenda pale kwa Mkapa. Tutakubinya hivi. Hao viongozi wa dini wasifahamu na watu wasifahamu. Tutakubinya hivi. Baada ya kukubinya, tushapea wenzako 5 7, si ndio? Baadaye tunawaambia sasa balozi wako, huu mzigo tunasafirisha au tunazika hapa? Wenyewe mtaamua. Hatutaki mechi viongozi wa dini muingilie. Mseme siku na Kwaresima, siku na nini. Hatutaki hayo mambo. Tunataka tumshughulikie, tuweke historia katika nchi hii. Kwa timu ya kwanza ambayo katika mashindano hayo imechukua pointi nyingi katika uwanja wa Mkapa ni Yanga. Timu ambayo katika hatua makundi inafunga katika uwanja ni Mkapa, ni Yanga. Tunataka tufanye historia. Na historia hii ambayo tunataka tufanye, tunataka tuchukue pointi 9 pale. Kilazima, yani pale. Yani utake usitake. Pale kwa Mkapa pointi 9 unaziacha. Si unaelewa? Yani utake usitake. So kama unasema kwa Mkapa utoke, unakuja pale unapiga goli 3, si goli ngapi? Brother, si unanielewa? Ni waandishi, mtusaidie jambo lingine. Mwaka 98. Nyote mmezaliwa 98, sio? Yanga anapocheza pana Raja shamba la bibi, Yanga itoka 3-3. Si mnanielewa? Mwaka 98 Yanga acheza na Raja pale 3-3 mwaka 98. Kipindi hicho bahati mbaya Ahmed Ally alikuwa kijijini achunga ng'ombe, hajaja mjini. Nyie waandishi msaidie. Kwa mwaka 98 Yanga anapocheza na Raja ni 3-3. Madunduko alipocheza pale mwaka 2023 kapigwa miguu ya bajaji. Huo ndio ukweli. Nyie msipoteshe jamii. Kwa ukaambia hivyo. Wakienda kula wakipigwa 10 shauri ya wao 9 shauri ya. Lakini mwaka 98 Yanga na Raja pale shamba la bibi ni 3. Blaza, wao tunafahamu katika makundi ya kabingwa. Al Hilal ya Sudan, si ndio? Si wapo kundi gani? Kundi B, si ndio? Wako nafasi ya ngapi? Ya pili. Wa kwanza Mamelodi, wa pili Al Hilal, wa tatu National Al, ya nne Cotton, si ndio hivyo? Tafsiri yake ni nini? Al Hilal amemtoa Yanga, si ndio hivyo? Kwa tafsiri yake kama Yanga ingekuwa na kombe dogo la kabingwa, angekuwa nafasi ya ngapi? Ya pili, ya nani? Ya Al Hilal. Tafsiri yake ndio hiyo. Kwa maana yake kwa nafasi ya pili kwa nafasi ya pili. Kwa hata hawa CAF ambao wapanga katika poti na nafasi ya tatu. Yaani nafasi ya tatu wanatakiwa waenjoy kwa sababu ndio nafasi yao. Yaani CAF wakupanga bahati mbaya nafasi ya tatu. Na nyie waandishi waambieni, wakifuzu wakienda robo finali kwa timu ile tutapata maafa brother. Tutapiga goli 10. Yaani Mungu anafahamu na mimi kabisa, Mungu wangu ni mkuu na Mungu wangu namuomba kila siku. Mungu wangu sio mnafiki. Brother, timu ile haiendi robo finali. Kaka, timu ile Sawadogo akina Baleke akina Bocco haiwezi kwenda robo finali. Utamfunga nani bana Afrika? Kama Raja anakuja hapa kwako pia miguu ya bajaji, unamfunga nani bana Afrika? Kwa tuambie ukweli, hawa wakienda dirisha kubwa katika msimu mkubwa wasajili watu. Na mwaka huu tumesema CAF tumwambia, hatutaki timu ambayo imekuwa bingwa wa nchi ichukue kikombe iende kwa Christian. Hatutaki nafasi ya pili ndio mashindano ya bingwa. Wanatuchafulia. Wanatembea nyota yetu muda mrefu sana hawa jamaa. Sasa ili nyota yetu maana yake itakaibaki juu au wengine baki chini. Kila mtu acheze mziki wake. Timu imekosa Mapinduzi, imekosa ligi kuu, imekosa ngao ya jamii, imekosa FA. Alafu kimataifa tuwabebe. Msimu huu tumesema tunabeba Azam. Wataki wa sita? Kaka. Nasema mara ya mwisho kaka brother. Si ndivyo? Nakwambia hivi. Jana mmeona tukio kubwa, si ndio? La Katoto, si ndio? Katoto pale ameenda na mwanasheria ambaye bahati mbaya, si ndio? Kasimama kama kitambulisho cha NIDA.
Unamzungumzia Feisal Feitoto.
Si umeelewa? Hem tukubaliane duniani. Mimi si mwalimu. Wewe kidogo na wewe amesoma na nyinyi wote mmesoma, si ndio? Yaani hata katika uandishi wenu kuna taaluma kitu moja, sawa? Mimi ni mwalimu, si ndio? Nime special katika somo hili history, si ndio? Kuna mwalimu ambaye amesoma biolojia, kuna mwalimu ambaye amesoma physics, kuna mtu amesoma physics na maths, si ndio? Kwa mimi ukiniambia kufundisha physics siwezi kwa sababu sijasoma. Kaka, mtu amesomea mambo ya sheria ya criminal, unaenda kwa mwanasheria, inawezekana kwa brother? Mtu pale anamwambia Feitoto alipo, anaambia analipwa, si ndio? Feitoto hajapewa mshahara, hajapewa signing fees, amepewa, si ndio? Baadaye labda mtetee anaanza kudai mambo ya katiba mpya. Katiba mpya na taifa inahusiana nini? Yaani mwanasheria, hayo ndio matatizo brother. Yaani kuna mwanasheria ambaye amebobea katika kesi ya criminal. Kuna mwanasheria amebobea katika sheria ambazo za watoto. Kuna mwanasheria ambaye amebobea katika mambo ya mahusiano ya ndoa duniani, ndio siko hivyo brother.